Unajua siasa ni maisha, tunajua hivyo, si ni kweli? Na sisi kama Wakenya tumezoea kuwa na uchaguzi, uchaguzi unakuja unaisha. Kenya inahama. Kuna mmoja wetu hapa atahama baada ya uchaguzi ati ameenda pahali ingine kwa sababu kumekuwa uchaguzi? Si zote tumezoea. Tunaamuka asubuhi, tunaingia kwa line, tunapiga kura, tunaenda kugojea matokeo na dunia inaendelea. Kuna mtu anahama. Hata mimi, hata kama niko rais, nitaenda kupiga yangu kura, niende nyumbani, niamuke, ule ameshinda nimpatie, sukuma kazi mbele bana, mimi niende kwani? Si ni namna hiyo? Hakuna mmoja wetu anahama hapa. Lakini wenzangu, wacha niwaambie, hakuna kitu kibaya kama siasa ya udanganyifu. Alright? Siasa ya madharau, siasa ya vitisho, siasa ya matusi. Wananchi, mutakula matusi, mutakula hasira, mutakula hiyo makelele hiyo yote. Sasa jameni, imagine kiongozi mzima anasimama, mimi sitaki kutaja jina ya? Kiongozi mzima anasimama anasema, angalia hawa wamepeleka reli Naivasha, wameng'oa poti, bandari imehamishwa Mombasa, imepelekwa Naivasha. Sasa wakati hiyo wana sema toboa toboa. Mnaelewa jameni? Jameni, kweli naweza nibebe hiyo bahari nilete hapa Naivasha? Ama kuna mmoja wenu ako na uwezo? Labda Mungu peke yake, eh? Mungu peke yake ndio ako na uwezo wa kusafirisha hiyo bahari yote ailete Naivasha. Hamna mwingine, sio binadamu, sio rais, hata uwe na nini uwezi. Tulilete hiyo reli ndio tuwezeshe wawekezaji ambao zamani hawangekuja kuwekeza sehemu zingine, kwa sababu walikuwa wanasema, tukienda huko tutengeneze vitu vyetu tutazisafirisha namna gani? So kitu cha kwanza tukasema hii ni reli, si ni kweli? Ndio mwekezaji akija aseme kuna njia ya kusafirisha mzigo. Kitu cha pili ni umeme. Kuna umeme huko mnatupeleka ama hakuna? Hakuna dunia ingine Kenya hii ambayo iko na umeme kushinda nyinyi wakaaji wa area hii. Nyinyi ndio mko na umeme. Over karibu 1000 megawatts ambaye inatumika katika kila kona ya Kenya, kila kijiji ya Kenya inatoka hapa hapa. Si hiyo ndio wawekezaji wanatafuta ndio waweze kupawa viwanda vyao? Kweli ama sio kweli? Swali ya tatu wanauliza, kuna maji? Si maji ndio haya tumelete? Si tumefanya haya yote? Si sasa tuko na wawekezaji? Si kazi imepatikana? Hakuna mtu amefutwa Mombasa ati kwa sababu ya hii kazi. In fact, wakianza kulingana na vile wametuambia na mipango yao, nchi ya Kenya kila mwaka itakuwa ikigenerate zaidi ya nusu bilioni dola, sio shilingi, dola. Alright? Watakuwa wakisafirisha karibu kila siku kupeleka Mombasa, ndio wenzetu wa Mombasa pia wafaidike. Ile containers zitakuwa zikitoka hapa, kwani zitakuwa zinapitia wapi? Si hiyo ni kazi tumepatia wenzetu wa Mombasa? Watu wa Naivasha wamefaidika, watu wa Mombasa wamefaidika. Na kiongozi anasimama akidanganya mchana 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 mchana, na amekuwa ndani ya serikali. Sorry, nisema sasa mimi ni nani?
Si ndio wajeuri?
Tukiingia kwa mkutano tunaanza kusema, "Oh, Bwana Yesu asifiwe," na tena yale tunayoyafanya kule kwingine ni mengine. Sasa tafadhali tuige mfano mwema kama huu wa bishop wetu hapa, Bishop Kairu. Finally, my brothers and sisters, we are having many debates going on in the country, na tutaendelea kujadiliana. I have to assure you as Kenyans and Kenyan citizens that from our point of view as government, especially we in the security sector, we will make sure that our country remains stable and secure. That is our responsibility. We are going to apply the law without fear or favor. Because kuna mchezo ingine tumejaribu hapo zamani ikatuelekeza mahali mbaya. Tulianza mchezo mchezo hivi zamani huko hivi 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 hivi, wakati kura ilifika watu wetu wengine wakaumia. We will be foolish leaders if we sit back tuangalie mchezo ingine tena ianze kama hiyo, which may end up hurting the lives of our people. We will be very firm this time and we will apply the law fairly and objectively. Malizie kwa kusema hivi, there is nothing more important to all of us than the stability and continuity of our country as it is. Nyinyi kwanza, nyinyi watu wa Murang'a mnanisikiza hapa na watu wengi wa Mlima Kenya na pande hii ya nchi yetu ya Kenya, hamuhitaji msomo ama lecture on how small, short, wrong decisions can actually make a difference in your life completely. Stability of our country and security of our country is important, and continuity of the things that are going on. I have never wanted to address this issue, but since I'm here today, let me say it. Watu wanasema hapa, oh, mambo itakuwaje namna gani kule mbele. Nyinyi jiulize, hii kazi yote inaendelea hapa ya maendeleo, mipango hii yote serikali inaweka hapa ya maendeleo, ni mabarabara hapa Kenol, Marua, Mau Mau roads. Hii kazi tunafanya hapa ya soko hii ya Ruth Mwaniki, tunataka kufungua pande ile. Hii kazi yote, we may see all these things and be happy and think it's fine and dandy, and we make mistakes, and these things will stall and these things will not continue. That is why when our president talks about focus, let's focus and develop our country and look at how we move forward. I believe as a citizen of the country and as his minister, he knows what he's talking about. And I believe that that is the way we need to go. Tuangalie nchi yetu vile tutaenda mbele. Mambo mengine yanaonekana ni mambo matamu na story mzuri, na hiyo mambo ya Bwana Yesu asifiwe, ujeuri, yote inaonekana mzuri. Hawa watu wa kupiga hiyo story ya Bwana Yesu asifiwe na ni wakora tu, ni mzuri, lakini mufikirie hivi. So how do we move forward? How do we ensure continuity? Tunaendelea mbele namna gani? Tuko na kielelezo hapa, wazee wetu, our bishops who have led us. Sisi hatuna shida kwa sababu pande hii yenu kuna viongozi wale ambao wametuongoza kwa kanisa vizuri, kuna wazee wenu hapa. Tufuate na tuige mfano wa hawa viongozi wa kanisa. Consistency, focus on service to the country and focus on service to our people. Ukienda nyumbani wewe jiulize hili swali. How will this work be done and who will get that work done? Because lazima kazi ifanywe. Baada ya tumeambiana yale mambo mazuri kwa mikutano, tumesema Bwana Yesu asifiwe. Finally, kazi lazima ifanywe na lazima hii mambo ya maendeleo iendelee mbele, na tushirikiane sisi wote kuhakikisha kwamba nchi yetu inaenda mbele. Tuungane pamoja kwa sababu Mungu ametubariki sisi wa Kenya. We are so blessed. We have a wonderful country and a wonderful opportunity to go forward. Tafadhali ninawaomba tusikubali anything that will divide us and will hurt our unity, hurt our continuity, hurt our economic development.
What matters at the end of the day is how we get organized and how we move our country to the next level. And what will move our country forward ni ile kazi tutafanya na uaminifu na kwa kujitolea na kunyenyekea vile Bishop Kairu na hawa wengine wanafanya. Tukiiga mfano wa hawa, tufanye kazi vile wanafanya, tutafaulu. Mimi nawashukuru, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya kipekee nimepata kuja hapa. Bishop Kairu, congratulations. Na tunakuombea Mungu. Nasikia Amakaunti anasema mambo ya birthday. Hatuta get crash, lakini hata sisi tutatuma soda ya hiyo birthday siku hiyo. Tukae pamoja. Tunakuombea mema ili Mungu aendelee kukubariki. Na nyinyi ndugu zangu na dada, tukae pamoja, tusongeze nchi yetu mbele, tufuate yale maagizo na yale maono na mwelekeo ule tunapewa na rais wetu, ili nchi yetu ibarikiwe na tuende mbele.
Ubaya, nitaka kurudia statement moja hapa, na najua hiyo itaenda TikTok na watu watasema ubaya wa Kenya siku hizi twajua kila kitu. Ukiwa na data na simu ambayo iko na kamera, unaweza kuiturn around ikuwe selfie. My friend, you know about everything in this world that happens. And that's where we sometimes go wrong. Because vitu vinafanyika. Unakuta mtu anaongea mambo ya madini, atasema yeye ni expert, na kumbe mtu hata hana habari hata kitu. Kama mtu ataongea aseme, "Oh, msidhulumu wale wa Kenya ambao watakutoa mchanga, wapewe haki yao." Ama the other day in the new regulations tulisema mtu akitaka kupeg alipe kwanza shilingi 500,000. Tukakwambia, "Oh, hiyo unawafinya." Mining operation, like for example, kuna watu wana mining setup ya $20 million. Base Titanium wako na 350 plus million dollars. And then you tell us tuwachaje 50,000. I mean, really? Hata ukikosa uzalendo, utakosa uzalendo kiasi gani kwamba utaki hata kuangalia value for money for the Kenya. Mwozo huku mkubwa ndio niko hapa tutengeneze sasa. Unajua, for example, I wanted to digitize Madini House. Bajeti yangu ambaye tuko nayo kwa wizara ni shilingi milioni 100. Na kubuild a digital infrastructure is not a cheap exercise. But if we are able to do it, then there will be real results in terms of fedha na rasilimali ambayo itarudi kwa mwananchi. And therefore, who are my partners in this conversation? The committee. So that's why we're here to encourage that we have a larger conversation of what at least what needs to be put in place for mining really to work. Swali lako la mwisho.
Swali la mwisho, je, unaweza kukadiria kiwango cha pesa ambacho labda kimepotea kutokana na hii illegal mining so far? Kwa sababu umesema kuna mmoja amechimba 20.
Ni I can tell you, tumia mfano wa nchi jirani. I don't want to discuss the greater detail of the financial issues or standing of our neighboring country. But you just go and compare. Wao wako percent mamia juu yetu. Mamia. And like I said earlier, hizi minerals hazijui boundaries na border. Somebody cannot tell you ati ziko DRC, ziko Uganda, ziko Ethiopia, alafu zinruka Kenya, zimeingia Tanzania. It doesn't happen like that. Belt wa moja. So for you even na mtatusaidia.